Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usahau kusubscribe kwa habari zetu tunazokuletea kila baada ya dakika chache. Na kwa habari tulizonazo ni kwamba striker namba 1 ambaye anatikisa nyavu kwa kasi ya ajabu katika nchi ya Tanzania, hapa nazungumzia John Raphael Bocco ambaye mpaka sasa ana magoli ya kutosha tu na ameendelea kuwa na kasi japo licha ya kwamba umri wake unazidi kwenda mbio, pia na kiwango chake cha kucheza kusakata kabumbu uwanjani anazidi kwenda mbio na kuzidi kuwa miongoni mwa mastriker ambao kiukweli katika Afrika Mashariki na Kati ni miongoni mwa mastriker ambao ni wakali na ambao hawako tayari kukaa na nyavu na kuziacha salama, kwani anaweza kufanya mambo yote, anaweza kuassist. Wote tumekuwa mashahidi mechi nyingi za Simba, John Bocco ameweza kuwa assistant mkubwa kwa washambuliaji kama Meddie Kagere na wengine akina Clatous Chama, na kama mechi ya Taifa Stars ameweza kuassist goli nyingi kama goli ambazo ziliweza kuisababisha Taifa Stars kufika hatua kuelekea katika AFCON ambayo haijawahi kufanikiwa katika miaka takriban 39, kwani aliweza kutoa pasi kwa wachezaji kama Simon Msuva kufunga goli la kwanza na alitoa assist mbili kufanikisha ushindi huo, kwani bila John Raphael Bocco Taifa Stars haingeweza kuwa salama, na hilo limejithibitisha na kocha Taifa Stars amethibitisha. Na kwa taarifa tulizonazo ni kwamba klabu ya TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba inainyatia sign kwa karibu sana sign ya John Raphael Bocco akaweze kuongeza nguvu katika kikosi hicho ambacho kinapambana sasa hivi kufika kulichukua kombe la CAF Champions League ambayo imelichukua takriban mara nyingi, lakini klabu ya TP Mazembe imeweza kuangalia safu yake ya ushambuliaji ya msimu ujao na kuona kabisa kwamba wachezaji wake maarufu kama kina Tresor Mputu, Rayfon Kalaba, umri unazidi kuwaenda na ubunifu unazidi kupungua kwa kadri siku zinavyokwenda, na kama gemu iliyochezwa ya hatua ya kwanza dhidi ya ES Tunis ya Tunisia dhidi ya TP Mazembe, ambapo TP Mazembe imeweza kufungwa goli 1-0, inathibitisha kabisa kwamba safu yake ya ushambuliaji ya timu hiyo haiko vizuri. Hivyo wanaangalia msimu ujao watatoka vipi, na TP Mazembe kama kawaida yao imeliangalia sana nchi ya Tanzania na inaamini sana vipaji vilivyo katika nchi ya Tanzania, kwani wachezaji kama kina Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu waliweza kuichezea timu hiyo kwa mafanikio makubwa. Hivyo wanaamini kabisa kwamba John Raphael Bocco ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kwenda kuongeza nguvu na kuweka kasi kubwa katika timu hiyo na kuifanya iweze kuperform na kuweza kufanya vikubwa katika ligi kuu ya nchi hiyo, kwani mpaka sasa TP Mazembe ni ya pili katika mfumo, huku ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya nchi hiyo ikiongozwa na AS Vita ambayo ni timu iliyotolewa na Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Hivyo John Bocco anaweza kaingia mkataba wowote ule na TP Mazembe kuitumikia timu hiyo kwa muda wowote, kwani kocha wake Mihayo Kazembe pia ameweza kuvutiwa sana na kiwango cha mshambuliaji huyo ambaye pia ana sifa nyingi. Kwanza ni mrefu kama washambuliaji wanavyotakiwa, ana nguvu, pia ana kasi, na pia ni mchezaji ambaye anaweza kuamua matokeo na ameweza kucheza kwa kiwango kikubwa kwa muda mrefu katika timu zote alizopitia, akianza na Azam Sports Club ya Dar es Salaam Tanzania, pia kwenda kwa Wekundu wa Msimbazi ambao pia amekuwa ni kapteni na ameweza kuwafikisha hatua ambayo hawajawahi fikiwa toka klabu hiyo ianzishwe mwaka 1936 katika nchi ya Tanzania. Naam, Wanavumbua TV, kazi yetu ni kukupenyezea habari zote tunazozipata ili uweze kuwa miongoni mwa familia yetu. Usisahau kusubscribe habari zetu. Vumbua TV ipo kwa ajili yako, na tunavumbua sisi kama Wanavumbua TV tunaiombea safari ya John Bocco azidi kuwa miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wanavutiwa na klabu zote karibu Afrika nzima, na kama ikiwezekana, na kuna taarifa zingine kwamba klabu ya Galatasaray ya Uturuki ipo inamwania saini ya John Raphael Bocco. Hatujajua mpaka sasa wamefikia wapi, lakini mpaka sasa klabu ya TP Santi Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo imeonyesha nia thabiti ya kumchukua mchezaji huo baada ya kuona makali yake anayoonyesha katika ligi kuu ya Tanzania bara. Usisahau kusubscribe.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.